Mmoja kati ya mama ambao wanafanya vizuri kweli kweli huyu hapa. Kwanza pole kwa msiba mama.
Asante baba.
Na kwa wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza labda kupitia Global TV wanatamani kufahamu jina lako, lakini vile ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu.
Mimi naitwa Shamila Ndwangila na mimi niko Jua Kali. Jua Kali naitwa Mama Semeni, na huyu marehemu mimi ni mwanangu. Mwanangu kwenye sanaa, lakini pia nilivyocheza Uswahilini kulikuwa na competition kati ya mwanangu Semeni pamoja na dada yake huyu marehemu ambaye anatumia jina la Sofia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikicheza nikikasirika, wakimuudhi mwanangu naenda mpaka kule, yani kimchezo, yani kihasira, kugombana hivyo, yani tukiwa kabla ya shooting, yani tupo kama mama na mtoto.
Na alikuwa mtoto wa namna gani enzi za uhai wake wakati mnacheza sini moja?
Kusema ule ukweli, Kitundu sio mimi tu, lakini kila mtu alikuwa anamheshimu. Yani kila mtu, kwa mara ya kwanza unaweza kusema huyu mtu labda ana pretend, lakini hapana, ndio tabia yake halisi. Pale mkicheza kama ni ukorofi nini, lakini mkitoka hapo heshima iko pale pale. Ni mtoto, yani mtoto mkarimu, mtoto alikuwa na heshima sana. Anaheshimu wakubwa, anaheshimu wadogo.
Unajua mtu ukicheza naye sini moja mnakuwa mna siri, mnaongea, mnafundishana na vitu kama hivyo. Wewe kwako ni kitu gani kakiacha kama alama?
Alama umahiri wa uchezaji wake, ameniachia alama umahiri wa uchezaji wake, kwa sababu aliingia yeye kistori yuko kwenye yani familia kama kwa dada yake alikuwa ni mtu wa ovyo sana. Si kama alikuwa anapenda zile tabia, lakini anafanyaje kwa kutetea ufamilia wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ameviweka kwenye familia zetu zipo.
Na kwenye maisha ya kawaida mtu akionekana anacheza kinyokorofi kama vile utukutu, udokozi na vitu kama hivyo, wanachukulia kwamba ndio maisha yake ya nje ya sinema. Ukweli ukoje kuhusiana na marehemu Kitundu?
Mimi binafsi inaonekana mkorofi sana kwenye movie zangu, lakini sivyo nilivyo. Labda kwa watu wengine, lakini mimi sio Kitundu tu, mtu yoyote yule akicheza ukorofi najua si tabia yake anayoicheza pale. Halikadhalika hata Kitundu haikuwa ni tabia yake. Ile ni mwandishi amemwandika vile awe vile, na yeye ameicheza nafasi yake vizuri.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukumba, na tumeona jinsi wanatasnia ambavyo mmekusanyika kwa pamoja kuonyesha umoja wenu, lakini pia kuweza kuthaminiana wakati wa shida.
Neno langu mimi, kumlazimisha mtu akupende ni kazi na haiwezekani. Lakini jitahidi tu tupendane, hata kwa unafiki mjaribu kupendana. Na kwenye hii tasnia nafurahi sana inapotokea swala kama hili, tofauti, kama kuna tofauti, kama kuna nini, kila kitu kinawekwa kando, watu tunakuwa tunakusanyana kwa pamoja. Kwa hiyo neno langu mimi nasisitiza hii jambo liwe linafanyika mara kwa mara. Pale unapokuwa upo kwenye msiba unapotokea, basi ukipata nafasi au kama nafasi ni ngumu, jitahidi basi ufike uhudhurie, maana yule mtu hutoweza kumuona tena.
Pole sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.